Naam. Nashukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Mungu ni mwema. Na hii leo basi niruhusu tuenende katika sehemu ya VIJIMAMBO. VIJIMAMBO tuangazie tabia mojawapo ambayo ni chwara zaidi. Naam, ushaiona mtu ambaye akiona wengine anafikiria wako nusu binadamu na sio binadamu kamili? Naam, ni jambo la kushangaza sana kuona mtu umefika mahali kwenye sehemu ya VIJIMAMBO tunanyorosha tabia chwara, unadharau wengine kivipi? Niruhusu nikudokolee kwa taratibu tu pale, na kabla nikudokolee pale nikujuze ni katika sehemu ya VIJIMAMBO nami hapa VMM, na kama ni mara yako ya kwanza kusemezana nami ama kupatana nami pale, hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko hapa chini, naweke comment yako pale, itakuwa vema zaidi. Naam. Napoangalia katika maisha haya kuna watu ambao wanaajiri house managers, wengine waita maids, wengine waita wajakazi na kadhalika, whatever name mnawaita. Lakini kila ambacho niko nacho na nataka tuangazie pale ni kwamba unafika mahali umeajiri mtoto wa mtu, nitumie tu mfano, msichana wa mtu, huyo ni binti ya mtu, alafu unafika mahali unasema atakula chakula mkishamaliza nyinyi kukula wengine, yaani anakula mabakshishi ya chakula, ili hali unasema umeokoka, unasema Bwana asifiwe, na ndio huyo namtesa binti ya mtu. Tabia gani hiyo? Hiyo ni tabia chwara. Mwala chakula mnambakisha makombo, wafika mahali wamtesa, wamchapa, wengine wanafika mahali wamtusi, wanampa majina ya kila aina. Hiyo ni tabia chwara. Huyu mtoto unafikiria, mtu mmoja alisema hakuna mtu yeyote akiwa mtoto mdogo alisema when I grow up I would like to be a house manager. Hakuna mwenye alisema hivyo. Kwa hivyo popote pale ulipo mpendwa mtazamaji, ni kwamba ni tabia chwara zaidi. Hakikisha kwamba hujafika mahala ambapo unawatesa watoto wa watu. Mtoto wako akifanyiwa hivyo, wanasema kwenye maandiko kwamba utavuna ulichokipanda. Kwa hivyo kila ambacho umekipanda utakuja kukivuna tu. Kwa hivyo ni tabia chwara kuja kupanda mbegu mbaya, utakuja kuvuna kile utavuna kitakuwa na uchungu. What if mtoto wako akuwe mjakazi pahali? Will you be happy ukiona mtu akimfanyia vile ambavyo namfanyia? Please mtunze vizuri, lakini pia nawe house manager, nawe pia ukishatunzwa vizuri, don't take it for granted. Don't take it for granted. Oh, uanze unalala sana, unakula chakula mpaka ya mtoto, unatesa mtoto wa mtu, usipande mbegu mbaya. Lakini zaidi ya yote, unapokaa na mtu ni house manager, ni tabia chwara kumtesa mtoto wa mtu eti kwa sababu yeye ni mjakazi, yeye ni maid tu. Wewe, hiyo ni tabia chwara. Kila pandacho mtu ndicho atakachovuna. Hakuchagua kuja pale, kwa hivyo usimuumize zaidi. Nawe pia hukuchagua kwamba utakuwa na yeye, ni vile tu amekuja, hali imekutanisha. Kwa hivyo usije ukamdharau mtoto wa mtu, eh? Ni katika VIJIMAMBO siku hii ya leo, tabia chwara achana nayo. VMM kwenye VIJIMAMBO siku hii ya leo. Hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako hapa chini, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo no click notification bell pia iko pale chini. Kwa hivyo subscribe, right? Kwenye VIJIMAMBO tunasema achana na tabia chwara. Victor Mandala, bye bye.